Ametetea uteuzi wake wa mawaziri wa kaunti na kuwarai watu kukoma kuhujumu utendakazi wake. Hii ni baada ya mahakama kusitisha uteuzi wa mawaziri hao baada ya kesi kuwasilishwa mahakamani kupinga uteuzi huo, wakiutaja kama uteuzi usiozingatia maeneo na makabila. Aidha, kamishna wa kaunti hiyo Gilbert Gitio, ni taarifa nyingine hiyo.
Kenya Police.
Asante sana sana Molo, you are very close to my heart, kwa sababu hata wakati tulikuja hapa na tukawaomba kazi, tukasema mnipee kazi ya kuwa your governor, na ukweli kulikuwa na fitina mingi sana hapa Molo, ni mwatunyitĩrĩire, mlitushikilia, si ndio hiyo? Kwa hivyo thank you, thank you, thank you Molo, asanti. Nilikuwa na waziri 10 na niko na constituency 11. Nikasema kila constituency iwe na waziri moja isipokuwa Kuresoi South kwenye tuko na deputy governor. Hapo nilikosea wananchi ama sikukosea? Hapa niligawa vizuri Molo constituency. Na mimi sasa hakuna mahali katika hii county naweza simama na nishindwe kusimamisha wenye nimenominate, kwa sababu nimechukua watu wa hii county. Kwa hivyo kwa constituency nitaweza kusema bila kujificha.
Kwa hivyo tumpatie nafasi gavana wetu atuongoze, sababu tuliomba uongozi na mlitupatia, tupatie nafasi. Kuna kazi mingi sana ambayo inahitajika.
Hii mambo ya NGCDF, maendeleo ambayo imefanya tufanye renovation katika mashule yetu, tujenge labs katika all our secondary schools katika Molo constituency, ilikuwa imepelekwa kotini na kuhakikisha kwamba that matter is rested for once and for all. We are going to do a constitutional amendment kuweka kwa katiba yetu ya Kenya ili siku ingine mtu asiende kotini kushtaki mambo ya CDF.
Tuwe na usalama ambaye ni nzuri. Lakini ningependa kushukuru sana watu wa Nakuru na hasa wa Molo kwamba wakati wa uchaguzi tulichaguana kwa njia ya amani na watu wamependana. Tungependa hiyo amani iendelee hata zaidi.
Gavana wa Kajiado Ole Lenku amepinga kuondolewa kwa